Jamaa na rafiki unayosikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Leo nimekusogezea mazoezi ya kukata tumbo. Mazoezi ya kukata tumbo. Kumbuka kuna mazoezi mbalimbali, lakini kuna mazoezi ambayo ukiyafanya unakuwa unakata tumbo kwa wale ambao wana tumbo kubwa. Zoezi la kwanza ni hili hapa, unalala kifudifudi alafu unavuta pumzi, yaani unabana tumbo, unavuta pumzi mara tano. Mara tano unavuta hivyo mara tano, alafu baada ya hapo unaanza unanyosha miguu, alafu unaanza kujivuta hivi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hili ni zoezi mojawapo ambalo unakuwa unafanya mazoezi ya kuweza kukata tumbo. Zoezi lingine unatanua miguu hivi, tanua miguu hivi, alafu unakuwa unajivuta, unashika hivi, alafu unakuwa unahesabu
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10. Hili ni zoezi mojawapo la kuweza kukata tumbo kwa wale ambao wana tumbo kubwa. Pia zoezi lingine ambalo linasaidia kukata tumbo, unalala kiubavu, alafu ukishalala kiubavu, alafu unakunja mguu hivi, unajishika kiuno.
1, 2,
Unakuwa unakata yani hii hapa shape ile hapa unakuwa yani katika hizi joint ndio unakata kiuno ukiwa umefanya hivi mpaka tano. Ukishafanya hivyo alafu pia una zoezi lingine unachuchumaa, alafu unakuwa unainuka hivi. 1,
2, 3,
4, 5. Baada ya hapo kuna zoezi ila hapa.
1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hilo ni zoezi mojawapo la kuweza kukata tumbo kwa wale wenye tumbo kubwa. Pia unajua haya mazoezi yanafanya tumbo linarudi kwa hivi. Kwa hiyo huku kwa nyuma kuna baki vinyamanyama. Yaani kuna mazoezi ambayo yana kweli yanapunguza tumbo, lakini ukishafanya kwa mfano kama hili linafanya tumbo linakuwa linarudi hivi. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukafanya mazoezi yote ambayo unayafanya ili uweze kutengeneza pia shape ya huku, kwa sababu nyama zikirudi hivi zina huku zinamwagika. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kuwa kuna yote mazoezi kama haya yanatengeneza nyama ambazo zimekuwa hivi, yani ambazo zimerudi hivi, kurudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwa kila zoezi ambalo unalifanya uweze kulifanya ili uweze kutengeneza shape ya tumbo lako liwe zuri zaidi. Baada ya hapo kufanya hivyo, unatakiwa kwa ili zoezi itakubidi ulifanye baada ya kufanya mazoezi ambayo nimekwambia. Pia zoezi lingine ambalo ni stahiki, unashika mikono unaweka hapa. Alafu unakuwa unajinyosha hivi. 1, ona, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yaani ukifanya haya mazoezi utafanya tumbo lako kama una tumbo kubwa kuweza kupungua au kuwa kawaida, kwa sababu unakuwa unatengeneza shape ambayo inaweza kutengeneza tumbo likawa bora zaidi. Pia njia nyingine ya kuweza kufanya hili tumbo liwe bora zaidi au ni zoezi lingine ambalo linaweza kufanya tumbo likawa bora zaidi, unashika mguu mmoja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Hayo ndio mazoezi ya kutengeneza tumbo likawa bora zaidi. Kwa hiyo nimeweza kusogezea kutazama hayo mazoezi na kuweza kujifunza kwa wale ambao wana tumbo kubwa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kwa kufanya hayo mazoezi uweze kufanya tumbo lako liwe bora zaidi. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante.